Kubwa. Hatukutarajia kwamba utakuwa ni mchezo ambao kuja kuamua matokeo dakika za jioni kabisa, lakini yote kwa yote tumepata pointi 3. Hilo ndio lilikuwa kubwa kutuweka katika nafasi nzuri kuelekea katika hatua ya robo finali.
Ni kama Waarabu walikuwa na jambo lao hapa.
Ya Waarabu walikuwa wana jambo lao na imeonyesha reality. Kwanza walikuwa wana mbinu kadhaa katika mchezo ambazo hazina manufaa zaidi, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa burudani, kila mtu aje enjoy. Lakini unapokuja uwanjani unapoteza muda anytime, unakuwa kama unapoteza ile ladha yote ya mechi. Kwa hiyo walikuja na mbinu hizo, lakini mwisho wa siku walichokipanda ndicho walichokivuna.
Goli mbili za Kibu Dennis, zungumzia kiwango chake, alikaa muda mrefu bila kufunga, hatimaye leo hii goli mbili zinawapa alama 6 wana Simba na mnafurahi.
Kiwango chake kilikuwa bora, amepambana ndani ya dakika 90, amefanya kitu kikubwa. Katoka na ushindi wa goli 2, lakini mwisho wa siku pia amecheza kwa kuisaidia timu yetu na kuweza kupata haya matokeo. Kwa hiyo alikuwa ni kama muhimili wa timu kwa siku ya leo. Yeah.
Performance ya timu unaizungumzaje?
Performance ya timu wanatakiwa waongeze nguvu na juhudi zaidi. Quality bado haijawa bora kama ile tunayoitaka Simba Sports Club. Lazima wachezaji waongeze quality. Mechi kama leo ilikuwa ni ya kuamua mapema sana, lakini imetupelekea mpaka dakika za jioni kutokana na kwamba baadhi tulitengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Unapotengeneza nafasi ukazikosa, ni tayari kwamba quality yako inakuwa haipo katika ubora mzuri. Kwa hiyo wachezaji wetu tunatamani waongeze ubora ili tuweze kuwa tu relax kwenye mechi na tuweze kupata matokeo.
Imani bila shaka ni kubwa kwenda robo final.
Imani ni kubwa kwa sababu mpaka sasa hivi tuna pointi 6, tunatarajia pointi 3 tu kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali, na mpaka sasa tuko katika nafasi nzuri, na kwa mwendelezo tunavyoenda naamini robo finali tunafuzu.
Mnafuzu.
Yeah.
Mmeonyesha ni kwa jinsi gani mna uwezo wa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Pengine ni somo kwa wapinzani wenu.
Yeah, ni somo kubwa. Unapokuwa katika uwanja wa nyumbani una advantage kubwa. Ile advantage unatakiwa uitumie ili uweze kufanya vizuri katika michezo ya nyumbani. Katika group stage mechi 3 za nyumbani ndio mechi zenye kuamua kufuzu. Kwa hiyo kama Simba tunatumia uwanja vizuri wa nyumbani, tumetengeneza pointi 6, tumebakiza pointi 3 ambazo tunatarajia tutazipata na tuweze kufuzu katika hatua ya robo finali.
Lolote.
Lolote, mashabiki tuendelee kuisupport timu yetu na wachezaji wetu waendelee kupambana, tuendelee kuboresha kikosi chetu kiweze kuwa bora zaidi. Tumeanza kujipata lakini bado hatujawa kwenye ule ubora wa hali ya juu. Nataka tunapokuwa katika uwanja wa nyumbani kila mtu anatoka ndani anatabasamu huku ameenjoy. Haina haja ya kusubiri dakika za jioni, dakika za mapema tu nafikiri ndio zinatakiwa ziamue matokeo.
Shukrani sana.
Thank you.